Ndugu zangu, mimi na hata kama we una hela, sitaki mtu anayemwonea mtu. Usitumie pesa zako kunyanyasa mtu ambaye ni wa kiwango cha chini. Basi ukimnyanyasa mtu, tumia utaratibu ambao ni wa kisheria. Huwezi kuandika document zimeandika Ilala wapi wapi, alafu unakuja kumbomolea mtu Kisarawe. Basi umekuja kumbomolea, mpe notice. Unakuja kumbomolea mtu, hukumu uliopewa bado hauendi kuona mkuu wa wilaya akupe kibali. Nataka niwaombe tena, kama kuna ujanja ujanja ulikuwa unatumika Kisarawe, muache, fateni utaratibu. Usijipatie mali ambayo sio yako. Mnaumiza watu sana, mnatesa watu. Matokeo yake inaonekana viongozi, serikali haisaidii wananchi. Huyu amefanyiwa uhuni na mwananchi mwenzie, huyu mzee hapa amechomewa vitu vyake, wamechukua mabati yake, wamekata miti yake. Sasa dalali gani anakuja kubomoa alafu anachukua mali ya mtu anaondoka nayo?
Hawakuondoka na vitu. Hiyo ni uongo.
Na nataka nitoe masaa 12 mwanasheria wako aripoti kituoni kwangu cha polisi, na wale ile kampuni nayo ije kesho iliyobomoa hapa nje ya utaratibu.
Ndio, ndio, ndio,
Kwenye wilaya yangu sitaki uhuni.
ndio.
Ndugu zangu, tulieni, hili swala nimelichukua, kila mtu atapata haki yake. Nyie mmefanya uhalifu, wamevunja utaratibu.
Hatubishi mkuu. Samahani mkuu.
Naomba nyaraka za kumiliki hili eneo. Naomba nyaraka za kumiliki hili eneo. Hili sio nyaraka za kumiliki hili eneo. Alafu ni wilaya ya Ubungo, alafu ni lini? 2021. Unaona? Oya Machumu, hebu njooni mnisaidie hii document hii. Yaani mimi nachotaka unipe eneo ambalo ulionyesha kwamba ulipewa na kijiji kwamba hili eneo ni lako halali.
Ndio, ndio naitafuta.
Mzee, hii ni document ya Ilala, serikali ya Ilala. Yeye anasema ya hukutoa fedha kwa ajili ya kupewa eneo la mgao wa
Tulipewa wakati huo shamba pori.
mashamba pori.
Wakati huo tulipewa.
2007 inakuwa na shamba pori.
Ilikuwa na shamba huku kote kulikuwa shamba pori.
Ilala? Hapana, hamna kitu kama hicho.
Jamani,
Mimi nilikuwa Ilala mpaka mwaka 2010. Sawa, hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Na kama ingekuwa ni kugawa mashamba, ningegawa mimi nikiwa afisa ardhi Ilala.
Sasa ili
elfu huyu hapa.
waliogawa hapo bahati nzuri.
Sikiliza, sikiliza baba, twende sisi hatumuonei mtu.
Ndio.
Mimi nachotaka wilaya yangu ni haki.
Ndio.
Umenielewa? Huyu hapa alikuwa anafanya kazi Ilala kitengo cha ardhi mpaka 2010.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
2010 kahamishiwa Kisarawe.
Ndio.
Hicho unachokieleza, unajua nyinyi huku mna ujanja ujanja, mnafanya lobbying. Mimi kwangu sifanyii lobbying.
Mkuu, hakuna urudi hapa.
Umeelewa? Ndio nakwambia sasa. Kwanza mwanasheria wako yuko wapi?
Mwanasheria yuko mjini.
Kwa nini hajaja?
Hatukuambia uje na mwanasheria.
Unasema hii ikoje?
Iko sawa, sio mamlaka.
Yaani mamlaka iliyotoa haki ilivuka mipaka.
Ivuka mpaka.
Kwa sababu jurisdiction au mamlaka ya kutoa haki ilipaswa iwe ndani ya mamlaka ya wilaya ya Kisarawe ambao ni wenye ardhi.
Sasa hawa tuondoke nao wote wawili. Tutafanya utaratibu kesho. Twende twende mzee.
Sawa.
Hapa kwenu eneo lenu lilikuwa na ukubwa gani na madai kwa
Eka 18.
18.
18?
Eneo ni eka 18.
Kaka yenu aliuza heka ngapi?
Eka 18 kumuuzia Mikina.
Alimuuzia 18 zote.
Zote.
Kwa hiyo nataka tupitie tena 18. Kaka yenu aliuza heka ngapi?
Eka 18.
Na hawa na heka ngapi? Na mna hakika kwamba mlikuwa na heka 18 na kaka yenu aliuza heka kesi imeisha.
18.
Na sisi ni mwendo wa show show, kila mtu apewe haki yake. Hatumuonei mtu, hatumdhulumu mtu. Serikali ipo madarakani kuona kwamba wananchi wake mnaishi kwa amani. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tusitengeneze lawama ambazo hazina msingi. Huyu mama kwa mfano anaitwa Latifa Auria Swai, ana hati ya wizara hii hapa, hati original kabisa. Na mmesikia hapa afisa wetu wa ardhi, mlikuja hapa mkaweka kikao cha usuluhishi na mihitasari ipo.
Alafu mnaikana. Wakati mwingine mnailaumu serikali ambavyo sio vizuri, na baadhi ya watu wa Kisarawe kwenye kukana kwenye hela, mtu anakuruka kabisa na kukataa. Sasa huyu ana hati kabisa ya wizara hii hapa hati, tumnyang'anyeje kiwanja chake? Kwa hiyo mimi niseme mama, unashaichukua hati yako, mtu asikusumbue, na mtu yote atakayemsumbua huyu mama namkamata. Kama unapingana na hati ya wizara, fungua kesi mahakamani kabisa. Kwanza mnawachelewesha kuleta maendeleo. Yani vitu vya msingi tusiletee. Latifa Raswai na zote za kwako. Nani hii hapa. Ana hati ya wizara. Sasa tunamsumbuaje? Na muhitasari ya halmashauri ipo. Mama wewe, kwa mamlaka nilionayo, wewe endelea na kazi zako. Hussein Eid Masudi, wewe hapa ya mzee, chukua hati yako hii hapa. Hakuna mtu yoyote kuwasumbua kuanzia sasa hivi. Mimi nawaomba nyie, nendeni mahakamani.
Mheshimiwa,
Eneo lenu hamlijui, kwa sababu mlikuwa mnauza kwa kukadiria, kata pale, kata pale, hapo hapo.
hapana. Mheshimiwa, naomba sijui
Heka 800 mnauzaje mali ya baba, mnakula bila utaratibu? Heka 800.
hapa hakuna eka 800, pana eka 18.
Heka 800 zilikuwa wapi?
Zingine ziko kule juu bado zipo pale.
Mmeuza zipo bado? Bado ngapi?
Tumeuza pale kwenye 100 tumeuza eka 70 tu, pana 34.
Sasa sikiliza, kwa leo tulikuwa tumekuja kumaliza rahili.
Sawa.
Tutaandaa utaratibu mwingine, sawa, ambao tuje sasa tumtafute huyo mkini. Si yupo?
Yupo Bikina, Bikina yupo.
Yupo? Sasa huyo, hawa tusiwasumbue, tukubaliane. Tumekubaliana au tuwaache, wana hati. Huyo mkini naye kama ana hati nafunga kesi. Kama hana takuja sasa tukae tupitie kwenye mipaka hiyo ya ile eneo. Lakini hawa mama wamesema mpo wangapi hao?
Kuna Mwaikambo, kuna Priscus, kuna Latifa, kuna mimi, wote hao wana haki na viwanja vitatu.
Sasa anzeni kujenga, anzeni kujenga sasa.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.